Sheikh Saleh, salamu alaykum warahmatullah.
Ahlan salam, kif hali ya salam, alhamdulillah, hali yako?
Kif hal? Alhamdulillah. Kwema Sheikh. Tupo Sheikh.
Habari zaidi?
Siku Sheikh.
Tunashukuru alhamdulillah bwana.
Upo lakini Sheikh.
Ipo upo shehe wangu.
Naona umehadimika Sheikh wangu.
Tupo shehe wangu, majukumu mengi tu.
Naona majukumu mengi.
Majukumu mengi tu.
Inshallah Allah atufanyie wepesi inshallah.
Tunatumikia taifa letu na kwa ujumla.
Allah atufanyie wepesi inshallah.
Asante bwana, asante. Naam.
Sheikh wangu bwana, juzi nimepata mtihani kidogo.
Nini tena zaidi shehe?
Unajua kuna kipindi kimoja ulitoa ukaulizwa swali Sheikh kwamba kuhusiana na kunuti, je, ni kunuti ama ni kunuti?
Naam. Tayeb.
Sasa lile swali lako mashaallah wa barakallahu fikum inshallah, Allahumma amin.
Tayeb. Tayeb. Wa fikum kadhalika. Amin. Amin. Amin.
Majibu tumeyapata alhamdulillah, lakini kiukweli Sheikh wangu nimekuta njia panda kidogo, kwa sababu jana na leo alfajiri nimekwenda kuswali msikiti mmoja Mwera kule.
Tayeb. Naam. Tayeb. Ndio. Ndio.
Kufika msikitini pale, yule imamu akawa na kunuti, lakini kimsimamo wangu mimi katika zile rai mbili, moja ima unaweza kufuata ama usifuate. Yangu mimi ikawa kwamba si kunuti, sikubaliani na kunuti, ushanifahamu, kutokana na ushahidi ambao tuliweza kuona.
Tayeb. Tayeb. Sawa. Tayeb.
Sasa swali kwangu likaja kuwa gumu hili, nikajiuliza manake imamu ana kunuti vipi?
Naam. Ndio.
Sasa mimi nimfuate imamu ama nimkhalifu yule imamu? Na ila hali tufahamu kwamba kumkhalifu imamu katika sala si katika mambo mazuri.
Tayeb. Barakallahu fik.
Sasa nikabaki njia panda, Sheikh wangu, kasema bwana, inshallah, bismillah, naam,
Swala muhimu sana. Utakaa katika njia iliyonyoka. Hamna tatizo. Iko njia iliyonyoka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jambo la mwanzo kabisa ambalo watu wengi wanashindwa kufahamu ni kwamba sala, as-salawatu laha arkanuha wa laha shurutuha. Sala ina nguzo zake, sala ina masharti yake, na sala pia ina mubtilatuha, mambo yanayobatilisha sala, yanayoharibu pia yapo. Sasa watu hawajui kutofautisha baina ya nguzo na sunna na mubtilat, kwamba hili inaharibu au hili haliharibu.
Taban,
Wengi hawajui hayo. Sasa jambo jepesi sana. Je, kunuti ni katika nguzo za sala? Jawabu ni kwamba hapana.
hapana.
Maulama wote wanakubaliana kwamba kukunuti si katika nguzo ya sala, kwa maana kwamba ikiwa mtu hajakunuti itakuwa sala hana. Hakuna kauli ile. Akikunuti sala yake ipo, asipokunuti sala yake ipo, kwa sababu kunuti si nguzo ya sala wala si sharti la kusihi sala. Hilo ni sehemu tu katika vipengele fulani ambavyo vina ikhtilafu za maulama, lakini si katika nguzo za sala. Kwa hivyo akikunuti mtu katika sala, sala yake itakuwa haijaharibika. Mithali madhehebu yake yanasema kwamba kukunuti ni katika sunna au jambo mustahab, linafaa kufanya zuri, haidhuru kitu,
Sasa mimi madhehebu yangu yanasema kwamba haifai kunuti.
haifai.
Naam.
Tayib, ikiwa haifai kukunuti kwa madhehebu yako yalivyo na umekinai kwa hilo, basi fahamu ya kwamba siku zote jambo lenye ikhtilafu huwa kuna rai mbili au tatu au nne. Ukitakidi kwamba wewe kufanya vile ni sahihi, huna kosa kutakidi hivyo, lakini usitakidi kwamba mwenzako anafanya makosa kufanya vile.
La, sikuwa huko, ila nikawa najiuliza mimi binafsi ni kunuti ama ni mkhalifu imamu?
Naam, aiyo. Tayib. Tayib, ikiwa utamfuata imamu katika sala, kuna mambo ya lazima umfuate, usimukhalifu katika kila lilokuwa ni nguzo ya sala au ni faradhi katika sala, basi ni lazima ufuate.
Naam.
Ama ambayo itakuwa si katika faradhi, si katika nguzo, au ni sunna yenye ikhtilafu ndani yake. Ikiwa ni sunna yenye ikhtilafu ndani yake, basi huna dhambi kutomfuata imamu. Mfano, kunuti ni jambo la dua, ni dua ndani ya sala katika kisimamo ambayo limo ndani ya sala kwa wakati ule.
Taban, taban.
Kwa hivyo ikiwa utamukhalifu ni kwamba utakuwa wewe hukusoma tu ile kunuti au hukuitika tu amin katika ile kunuti yenyewe, ndio kumkhalifu wenyewe utakuwa kule. Hiyo haikuharibi sala, kwa sababu kunuti utaisikiliza tu, ikiwa utataka ukutaka utaisikiliza, haiharibu sala.
Taban.
Lakini sasa mfano ungelikuwa umemkhalifu imamu, mfano yeye ana kunuti, wewe ukasujudu, itakuwa sala yako imeharibu wewe, kwa sababu umemkhalifu imamu katika matendo makuu ya sala, umesujudi kabla yake, itakuwa ni makosa.
Taban. Taban.
Lakini hali imekaa kimya tu, anafanya kunuti, umekaa kimya, hiyo haidhuru kitu. Bali katika moja maimamu wa madhehebu ya Kiibadhi ambayo Ibadhi pia hakunuti wao katika sala fajiri, katika sala za witri zile, katika fatwa wanasema kwamba akiswali mtu nyuma ya imamu anafanya kunuti, basi sala yake haiharibiki, midhali yeye yule imamu amefanya tawili, maana amechukua dalili katika sunna akaitegemea kuwa ni sahihi.
Japokuwa kwa huyu haikuthibiti hadithi ile, kwa huyu imethibiti, akimfuata katika lile basi sala yake ni sahihi wala haiharibiki. Na hiyo ni fatwa ya Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karima At-Tamimi rahimahullah. Kwa hiyo masuala haya masuala ya kawaida sana, sikutie hofu. Ukiomba dua mbele na imamu pamoja naye kwa kutakidi hivyo inafaa, kuna dhambi. Ukikaa kimya tu wewe kunyanyua mikono pia haidhuru kitu, kwa sababu si faradhi ya sala wala si nguzo ya sala wala si sunna yenye itifaki, ni sunna yenye ikhtilafu. Na madhehebu mengi pia nasema pia kwamba kunuti haipo katika alfajiri, sio katika witri, katika Ramadhani. Yako madhehebu katika Sunna pia wamesema vile, kama Hanbali na baadhi ya Hanafi vile vile na wengineo, katika Malikia vile vile baadhi yao wamesema vile. Kwa hivyo masuala ya ikhtilafu, kwenye ikhtilafu ukikhalifu lile bila kuvunja nguzo katika nguzo za sala, basi haidhuru kitu, kwa sala yako ni sahihi ikiwa kumfuata imamu katika ile kunuti yake, lakini usimtangulie katika matendo mengine ya sala tu ambayo ni nguzo au ni katika sehemu za sunna penye itifaki baina maulama wote.
Sasa lakini
Naam.
kuna wengine lakini Sheikh Shaban huwa pale katika sujud, maana tumeambiwa kwamba Allah huwa karibu sana na mja katika sehemu mbili, moja katika sehemu hiyo ni sujud.
Naam. Taban. Katika sijida.
Sasa katika sijida ya mwisho ile imamu akawahi kurudi kwa katika kitako kile cha mwisho, la kitako cha mwisho sasa cha tahiyat.
Naam. Ewa, baina sijida mbili. Tahiyat. Naam. Tayib.
Sasa ikawa kuna watu wengine huwa wanabaki pale chini kwa ajili ya kuendeleza kuomba dua.
Tayib.
Vipi huyu si atakuwa amekhalifu imamu? Vipi na hawa swala zao zinakuwaje?
Tayib. Barakallahu fik.
Wanta kadhalika.
Maulama mzungumzia mukhalafa katika njia mbalimbali. Ikiwa huyu atakuwa hakufanya haraka tu kunyenyuka na imamu, lakini imamu hajatoa salamu, yeye kanyenyuka huyu.
Taban.
Akanyenyuka aliyekuwa imamu hajatoa salamu bado, na akawahi kusoma tahiyatu yake, atakuwa sala yake ni sahihi, inasihi sala yake. Lakini kuna baadhi yao ambao nyingine hivi, imamu kisha kwenda katika rakaa nyingine, yeye yuko katika sijida bado, imamu anasoma alhamdu, imamu akasujudu bado, afanya sujida refu sana kupita kiasi. Imamu anafanya Allahu akbar kurukuu, huyu ndio kwanza ananyanyuka kwenda katika kisimamo, huyu sala hana, kamkhalifu imamu katika nguzo nzima ya sala. Kisimamo kimekwisha, hajanyuka yeye, imamu anarukuu, yeye ndio kwanza anakwenda katika kisimamo, huyu kamkhalifu mukhalafa mkubwa, ataharibu sala yake. Kwa hivyo mukhalafa huu wa kawaida mdogo wa kuchelewa kidogo kama hivi, ule hauathiri kitu, hauathiri, lakini japokuwa pia si jambo jema, kwa sababu asili yake akisema Allahu akbar, basi muda mfupi tu baada pale pia nao nyanyuka mfuate katika, ndio maana kumfuata, kwamba baada yake yeye tu ufanye wewe, ndio maana kufuata. Kiswahili pia nasema kufuata, nasema Kiswahili nasema mutabaatul imam, kumfuata imam yake kwamba anafanya lile jambo na ibada yake pia fuata.
طبعا.
Hivyo ndio sahihi katika upande wa swala hilo. Wallahu ta'ala alam.
ان شاء الله شكرا شكرا ان شاء الله وجزاك الله خير ان شاء الله نصفينا.
Kila la khairi sana, barakallahu fik. Na mimi nimefurahi kwa swala lako, asante bwana, jazakallahu khair inshallah.
اشكر sana ان شاء الله. ان شاء الله وانت كذلك.